Haujambo na karibu katika Daily News Digital magazetini leo ikiwa ni tarehe 28 ya mwezi wa 7 mwaka 2020. Leo ikiwa taarifa ambazo zimeandikwa kwa gazeti letu la Daily News, ambapo habari kubwa kabisa ni JPM kuongoza kumwaga Mkapa leo, wakati nguzo muhimu ya anguka EAC. Ni kifo hichi cha mpendwa wetu rais wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa, wakati Mkapa akumbukwa kwa makuu kwa kuisaidia Rwanda kuingia kwenye Umoja wa Afrika Mashariki. Na taarifa nyingine kuhusiana na kifo cha mpendwa wetu Mkapa ni pamoja na maandalizi yakamilika huko katika kijiji cha Lupaso kwa ajili ya mazishi ya mpendwa wetu hiyo siku ya tarehe 29. Katika upande wa michezo na burudani, gazeti lako la Daily News habari kubwa ni Yanga yamalizana na Emil, wamemfukuza kocha wao huyu kwa nini? Gazeti lako la Daily News na taarifa hizi kwa undani kabisa. Lakini nyingine ni Samatta awashukuru wa Tanzania kwa maombi yao kusaidia kubaki kwenye ligi kuu ya nchini England, yani EPL. Lakini pia kocha Minziro awashukuru, awamwagia sifa wachezaji kubaki kwenye ligi kuu. Huyu ni kocha wa timu ya Mbao FC ambao wamefanikiwa kubaki katika ligi kuu baada ya kumaliza katika nafasi ya kucheza playoffs. Katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari, ikiwa ni toleo maalum kabisa la Afrika Mashariki leo, taarifa kubwa ni nenda Mkapa umeacha alama, taarifa kamili kwenye ukurasa wa pili. Lakini nyingine ni wananchi Lupaso wasimulia alivyowagusa bila kuwabagua. Hiyo ni taarifa nyingine kutoka huko mkoani Mtwara ambako mazishi ya mpendwa wetu Mkapa yatatarajiwa kufanyika huko siku ya tarehe 29. Taarifa nyingine ni kuaga kwenye kanisa alilolijenga akiwa na mwaka mmoja. Wakati nyingine ni EAC nguzo yetu imeanguka. Hizo ni taarifa kuhusiana na kifo cha mpendwa wetu rais wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa. Kwenye upande wa michezo na burudani, taarifa kubwa ni TFF kumburuza Lucky Emil FIFA, imeandikwa na Mohamed Mdose hiyo. Wakati nyingine ni Simba sasa ya angalia kimataifa, ni taarifa ya michezo hii. Wakati David ataka uwanja kuitwa Mkapa na mwanariadha Kenya kuzikwa Ijumaa, katika ukurasa wa 23 gazeti lako la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ikiwa ni toleo maalum kabisa la Afrika Mashariki na taarifa hizo katika upande wa michezo. Basi mimi jina kufika hapo tunafikia mwisho kabisa wa udonozi wa magazeti katika magazeti yetu ya Habari Leo na Daily News. Mpaka wakati mwingine ni kusii tu uendelee kuomboleza salama kifo cha mpendwa wetu Benjamin William Mkapa.